Mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kwa hakika leo unakwenda kupata habari njema kabisa za uzalendo, hususan katika sekta ya kilimo. Ninaamini unafahamu takribani 70% ya Watanzania wanajihusisha katika sekta ya kilimo, lakini ili sekta ya kilimo iweze kukidhi matarajio kwanza ya wakulima, lakini na taifa, inakuwa vema zaidi kama wanashirikiana katika sekta ya ushirika. Na hii ndio maana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendeleza zile juhudi ambazo zilifanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nini ambacho kinafanyika katika sekta ya kilimo? Nini ambacho kinafanyika katika sekta ya ushirika? Ni kutekeleza mapendekezo ya iliyokuwa tume ya Sir George Kahama ambayo ilisema kwamba sekta ya ushirika ilikuwa inahitaji kufanyiwa marekebisho, lakini kuongezewa nguvu ili iweze kukidhi mahitaji kwanza ya wakulima, lakini ya taifa. Katika kutekeleza ripoti ile, lakini katika kuona kwamba sekta ya ushirika inakuwa imara, kuna vyombo mbalimbali vya umma ambavyo vimeundwa kuona kwamba vikishirikiana na washirika, basi kwa hakika matarajio ya taifa pamoja na washirika yanakwenda kutimia. Na leo sasa tunakwenda kujifunza, tunakwenda kupata habari njema kabisa ya Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Hii ni taasisi moja muhimu sana katika kuona kwamba wakulima ambao ndio sehemu kubwa ya Tanzania, lakini kwa kuzingatia kwamba kilimo ndicho ambacho kinabeba uchumi wa nchi hii, wanakwenda kuneemeka. Na kwa hakika nakuletea hapa mgeni wangu wa leo ambaye kwa hakika moja kwa moja anasema kwamba huyu ni mzalendo mahiri kabisa, Asange Nicholas Bangu, ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Habari ambazo utazipata hapa, kama ulikuwa kilimo unakiona hakina manufaa, basi leo utaamua kwenda katika kilimo. Ndugu Asange Nicholas Bangu, habari za leo ndugu yangu?
Salama kabisa. Habari za leo?
Mzima?
Nimeamka salama.
Ya, naona uso una bashasha. Kuna habari gani kutoka katika Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala? Kwanza ukianza kutafsiri, maana mimi naposikia kwamba Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala, tumezoea ukienda dukani unapewa stakabadhi. Sasa stakabadhi ya ghala hii ikoje?
Asante sana, nashukuru sana na nikushukuru kwamba umenipa nafasi asubuhi kukutana na wewe kwenye baridi hii ya hapa Dodoma.
Ya Dodoma.
Na ndio maana niko kwenye jacket kwa sababu hiyo. Stakabadhi kama ulivyozungumza ni stakabadhi. Stakabadhi ni maandishi ambayo mtu anapewa kama mabadilishano ya umiliki wa bidhaa. Kwa hiyo ukienda dukani, wewe ukitoa fedha, mwenye duka anakupa bidhaa na stakabadhi, kwamba ana stakabadhi. Ni neno la Kiswahili zuri tu kwamba nakubali, nakiri kwamba nimepokea mzigo. Kwa hiyo tukirudi kwenye mfumo sasa wa stakabadhi ghalani, kuna neno ghala hapa linaingia. Kwa hiyo tayari tuna bidhaa, tuna karatasi hii ambayo ina maandishi stakabadhi na tuna ghala. Sasa ili hili likamilike, lina mambo mengi ambayo yanaizunguka huko nje. Tunaanzia kwenye mazao yanakochukuliwa kwa mkulima. Lengo lake ni kwamba baada ya matumizi ya hii stakabadhi ghalani ni kwamba mzigo ule uliotoka kwa mkulima utamfikia mnunuzi. Mnunuzi atalipa kulingana na stakabadhi ilivyosema. Kwa hiyo taarifa za kiasi gani halisi analipwa mkulima na ni mazao kiasi gani yamesababishwa malipo hayo yatokee, yanatokana na stakabadhi hiyo. Kwa hiyo taasisi hii ilianza mwaka 2005, sheria yake ndio ilipotungwa kwa mara ya kwanza, na ikaanza kufanya shughuli zake mwaka 2007, ikijikita zaidi katika mazao ya kahawa na korosho kwa muda mrefu, kujaribu kuona ni jinsi gani mazao haya yanaweza yakakusanywa yakatengenezewa stakabadhi, halafu stakabadhi ile yakakabidhiwa mkulima, na baadaye mkulima akaja na mazao yakauzwa, na baadaye fedha kupatikana, mkulima akalipwa kupitia stakabadhi.
Asante sana. Twende sasa kwenye majukumu msingi ya Bodi wa Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Nini hasa majukumu msingi ya hii bodi?
Sasa umeona tumeongeza neno bodi sasa. Tumetoka kwenye stakabadhi tumekuja kwenye bodi. Sasa bodi ni chombo ambacho kimeundwa kisheria kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo Majukumu makubwa ya bodi hii ni kuhakikisha ina kitu cha kwanza kabisa ni kusimamia waendesha maghala. Sasa waendesha maghala ni nani? Waendesha maghala sio mtu mmoja. Waendesha maghala ni kampuni, na hii kampuni inakuwa na wataalamu ndani yake. Kunakuwa na mtaalamu kwa ajili ya kukusanya mazao ambaye anajua upangaji wa mazao katika maghala. Mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wana elimu ya mafunzo ya uhifadhi vitu kwenye maghala. Lakini yuko pia mtu wa ubora. Mtu wa ubora kazi yake ni kuangalia viwango vile vya mazao yanayokuja kuwekwa ghalani viko sawa sawa, kwa sababu kuna miongozo kwa kila zao, liwe katika hali gani, liwe limefungwa namna gani na uzito wake uweje. Lakini katika hiyo kundi ya hiyo kampuni ya mwendesha ghala, mle ndani yake kuna mtu wa vipimo, kazi yake ni kuhakikisha uzito, kwa sababu unakubaliana na mimi Bwana Kabale kwamba tunachoaminiana kati ya mkulima na mnunuzi ni uzito. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mtu ambaye anahakikisha kwamba uzito uko sawa, yuko kwenye timu ile ya mwendesha ghala. Lakini kuna manager ambaye anasimamia shughuli zote za kwenye ghala. Mzigo umefika kwa wakati, malipo yamefanyika, kuna uthibitisho na anaruhusu mzigo unatoka. Kwa hilo ni jukumu lingine. Lakini tunao jukumu pia la kutoa leseni kwa watu wanaitwa mameneja dhamana, ambao nao wanasaidia katika njia moja ama nyingine kuweza kuwa na taratibu. Wanaweza kuwa na taratibu na mabenki, wakawa na fedha, wakanunua mazao kwa wakulima, lakini wakayahifadhi yakisubiri kupata bei nzuri. Ni katika mchakato huo wanatoa stakabadhi na wao wanatunza. Lakini pia tunatoa leseni kwa watu wanaitwa wakaguzi wa maghala. Hawa ni watu ambao kazi yao kubwa ni kupita kwenye maghala kuhakikisha kwamba zile taratibu zilizowekwa kwa ajili ya mwendesha ghala kusimamia mazao ndani ya ghala zinafuatwa. Sisi wote ni binadamu, na ndio maana hata kazini kuna maauditor. Kwa hiyo hawa ni kama auditors, wao wanapita kuangalia, je, taratibu zimefuatwa. Tukifanya hivi tunalenga kufanya nini? Wao wanategemewa watoe taarifa ambayo itaweza kuhakikisha kwamba mzigo ulioingizwa kwenye ghala uko salama. Moja. Mbili, uko kwenye kiwango kinachotakiwa. Tatu, una uzito unaotakiwa. Nne, mwenye nao anajulikana. Lakini tano, kabla ya kuutoa taratibu zote za malipo ziwe zimeshakamilika na mkulima ameshafaidika, ndio ule mzigo unaweza kutoka.
Nakushukuru sana. Kuna kitu ambacho nimejifunza katika siku za hivi karibuni, kama miaka miwili au kiasi, kwamba kumekuwa na habari njema sana kutoka katika bodi, lakini si katika bodi pekee. Unapopata habari nzuri kutoka kwenye bodi, pia unapata habari nzuri kutoka kwenye ushirika. Unapopata habari nzuri kutoka kwenye ushirika, unaona kumbe kuna kitu kingine kinaitwa TMX. Sasa mimi nasema huu ni kama vile inafanana kama na Utatu Mtakatifu. Hebu waeleze watazamaji, kuna uhusiano gani wa kikazi, uhusiano gani wa kibiashara kati ya TMX ambayo ni soko la bidhaa, lakini vile vile kwa maana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na unions za ushirika, lakini pia sasa bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala. Mnakutana wapi na mnafanya vipi na mkulima ananufaika namna gani?
Asante sana Bwana Kabale. Kimsingi kama ulivyosema, hii ni utatu. Nachelea kusema ni mtakatifu, lakini ni utatu, kwa sababu kuna wakulima na mazao yao, kuna wanunuzi na fedha zao, katikati kuna ushirika unaowashughulikia wakulima na mazao yao, una bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala ambao unasimamia mazao yakiwa ndani ya ghala kwa taratibu nilizozisema, lakini kuna TMX ambaye anatufungua dirisha kwa wanunuzi kujua kwenye ghala kuna nini. Sasa nje ya hiki unaitwa utaratibu holela, ambapo yule mnunuzi kule anajaribu kupita moja kwa moja mpaka kule kwa mkulima, akajua mkulima ana nini. Sasa mara nyingi mnunuzi hawezi kwenda peke yake yeye kutoka kule juu, kutakuwa na wadau hapa katikati wengi sana ambao wanaitwa madalali, watu wa kati na kadhalika. Wataenda kukusanya wapeleke kule mpaka yule bwana aweze kupata mzigo. Sasa tukimtazama huo mchakato una changamoto zake, una faida zake, lakini pia una changamoto zake. Changamoto zake ni kwamba wale wakulima hawana nafasi ya kujadili kuhusu uzito wa uchungu au uchungu wa kazi yao walioifanya ilipwe vipi, kwa sababu wamefuatwa. Kwa hiyo watalazimika kutoa kile ambacho watalazimika kupokea kile ambacho wamepewa. Lakini wakipita huku kwenye ushirika sasa, ambako ndio Sir George Kahama alizungumza kuhusu umuhimu wa kufanya mabadiliko, na niseme tu kwamba napenda kuipongeza sana Tume ya Maendeleo ya Ushirika wamefanya kazi kubwa sana. Najua bado kuna changamoto ndani, lakini naamini timu iliyoko pale ni timu mahiri, wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba zile changamoto zote zinashughulikiwa ili imani kubwa iwepo kwenye ushirika. Wale wakulima wakikusanya mazao yao kwenye ushirika watakuwa na sauti kubwa ya kuzungumza kuhusu bei yao ambayo itawalipa jasho lao lililotoka. Lakini wakichukua kwenye ushirika sasa, wakileta kwenye maghala, na nikisema ushirika nina maana vyama vya msingi vinavyokusanya kwenye maeneo ya wakulima na vyama vikuu vinavyokusanya kutoka kwenye vyama vya msingi ili kuleta kwenye ghala kuu ambalo sisi tunalisimamia. Sasa uhusiano wetu unakuja hapa, wakituletea kwenye mzigo kwenye ghala kuu, ina maana tumepata ule mzigo tuliokuwa tunahitaji. Sasa taarifa zile tunazitoa sisi, tunawapatia TMX, wanawapatia wanunuzi, wanunuzi wanashindana kwenye bei, halafu wanapopata bei nzuri au bei inapofikiwa ya juu, wakulima hawa sasa huulizwa, je, mnaridhia bei ile? Wakiridhia hiyo bei, ina maana huu mzigo mnunuzi analipa, halafu mkulima akishapewa fedha zake, taarifa zinakuja kwenye maghala, tunafungua milango ya maghala, tunatoa mzigo.
Asante sana. Kwa hiyo hapo ndipo sasa utatu huu ambapo unakuwa umekamilika. Nakushukuru sana. Nataka tuende kwenye eneo moja ambalo binafsi kama mfuatiliaji wa karibu sana na mdau wa karibu sana wa ushirika limekuwa linanipa faraja kubwa, lakini sijaelewa kipi, kuna mapinduzi gani ambayo yamefanyika na bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala nimekuwa naiona pale ina nafasi katika hayo mafanikio ambayo binafsi yananipa faraja, lakini naamini wakulima ndio yanapa faraja zaidi. Nimekuwa nasikia sasa hivi inafanyika minada mingi, minada ya choroko, minada ya dengu, minada ya kakao, minada kadha. Lakini zamani nilikuwa nakumbuka ilikuwa ni minada ama ya kahawa, ndio ilikuwa najulikana kwamba kuna mnada wa kahawa, labda hata tumbaku ilikuwa ni nadra sana. Lakini sasa tunasikia mnada wa choroko, mnada wa dengu, mnada wa sasa nasema hii minada nini ambacho kimetokea sasa katika sekta hii ya kilimo? Lakini pia nimeona kwamba bei za mazao haya zimeongezeka maradufu, na mpaka tunapewa hata mchakato kwamba bana, bei ya kuuzia kwenye mnada huu ni hii, kiasi hiki kimelipwa kama kodi, kiasi hiki kimeenda kwa mkulima. Yaani unaona kabisa kwamba kuna ubadilishaji wa wazi na hakuna usiri. Nini kumetokea?
Kama nilivyosema, mara nyingi wanunuzi wengi wanapenda kupata mazao yakiwa pamoja, yakiwa yana ubora unaofanana. Na ili uweze kulipata hilo, huu mchakato niliouzungumza sasa hivi wa ushirika, bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala pamoja na wenzetu wa TMX unawezesha hilo kutokea. Lakini pia niseme kwamba mazao haya yanapowekwa pamoja na minada kufanyika ni njia moja wazi sana ya kuwafanya walioteseka na kuzalisha mali ile wawe na maneno juu ya mali yao. Kwa hiyo minada hii unapoona inapojitokeza kwenye mazao unaleta tija, kwa sababu sasa wakulima wamepeleka mazao yao na wanunuzi wanakaa upande wa pili, wanaangalia mazao yenyewe yako hapa, wanashindana kwa uwezo wa kifedha, kwa sababu wote wanahitaji ule mzigo ili waupeleke kwenye masoko mengine. Sasa sheria ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala inasema, inaruhusu bodi hii kusimamia kutoa stakabadhi za ghala kwenye mazao, bidhaa za kilimo na hata bidhaa zisizo za kilimo. Kwa hiyo hiki unachokiona kinatokea sasa hivi, mimi kwa kweli kinanibariki sana. Nafurahi kuona tunafika mahali ambapo tunapiga hatua kwa wakulima wetu kuanza kuongeza uwezo wao wa kifedha. Wanapoongeza uwezo wao wa kifedha wataweza kuzalisha zaidi na watazalisha mazao bora zaidi. Kwa hiyo ni kweli sasa hivi tuna minada mikubwa inaendelea ya mbaazi, kutaja mbaazi kule Tunduru ambako siku ya jana tumepata ongezeko la bei. Juzi bei ilikuwa 1200, lakini jana tumeweza kufikia 1340. Maana yake ni nini? Ni kwamba kadri tunavyozidi kuyaunganisha haya mazao na kuyaingiza kwenye mifumo sahihi, ndivyo tunavyoweza kuendelea kupata bei nzuri kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama sisi kama bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala bado tunajipanga kwenda mbele zaidi kuhakikisha mazao mengi zaidi yanaweza kuingia, na niwatoe hofu wa Tanzania kwamba unapozungumzia kilo 5, lakini ikiwa kilo 5 yako na kilo 5 yangu zimeshakuwa kilo 10, tukiongeza watu wengine 10 zimeshakuwa kilo 100. Ni nyingi hizo, ni gunia tayari. Lakini tukilisema wewe ukiuza peke yako na mimi nikiuza peke yangu, kwa mnunuzi ataamua kukupa bei ya kwako wewe, lakini anaweza kuja kwangu akanipa bei nyingine tofauti. Lakini tukikusanya pamoja, tuna uhakika wa kuuza zile kilo 100 kwa bei moja, na wewe utapata sawa sawa na bei ile kwa kilo zako 10 na mimi kilo 10 na wale wenzetu Vile. Kwa mimi nasema tujipe changamoto sisi kama Watanzania, tunataka lipi? Tunataka kufika wapi? Na haiwezekani tukawa na miaka yote tunasema sisi wote wazazi wetu walikuwa wakulima. Asilimia kubwa ya wazazi wetu ni wakulima. Na hatuwezi tukaona kilimo kile kile cha miaka ya zamani kikiendelea mpaka miaka mingine, sisi tunakuwa wazee pia tunaendelea kushuhudia changamoto hizi, wakati ni mazingira ambayo yangeweza kuboresha. Mimi niseme, umeniuliza swali zuri. Nafikiri kama tukijipanga vizuri, tija ikawepo, hii ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu kuweza kuwa na shughuli za maana za kufanya. Mimi ni mdau mmojawapo ambao nasikitika kuona vijana ambapo wanakuwa wanakutana na changamoto, wanatafuta fedha za kuishi kwa shilingi moja moja kwa ajili ya maisha ya leo na sio maisha ya kupanga ndani ya miezi mitatu, minne, mitano. Kwa hiyo nafikiri hiyo tujipe kama changamoto kwamba tukiweza kuyaingiza mazao mengi kwenye mifumo tukapata bei hizi, na hizi tunazishuhudia wazi, sio siri. Tumeona kwenye baadhi inatokea hivyo. Jana nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Kawawa, mbunge wa Namtumbo, ananipa taarifa kwamba wakulima wa Namtumbo walidhamiria wenyewe kwamba wanataka kuuza mbaazi zao kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa nini? Nje ya mfumo walikuwa wanalipwa shilingi 400 na wameuza ndani ya mfumo wamepata shilingi 1200, lakini halmashauri imekusanya tozo kubwa. Hizi ni wazi. Maendeleo ya halmashauri ya mji wa Namtumbo inaendelea, maisha ya watu wa Namtumbo yanaendelea. Kwa hiyo ni kazi kupima tuone ni tunataka tunufaishe wengi au tunufaishe wachache. Lakini nimalize kidogo kuongezea kidogo. Tukifanya hivyo, hata hawa wafanyabiashara wakulima wakipata pesa zile hawawezi kuzizika bwana Kabaka. Watakuwa nazo, watataka kuzitumia. Ili wazitumie itakuwa ni fursa kwa hawa wadau wengine kuingiza shughuli na kupata mapato. Kwa hiyo nafikiri ni mahali tufike, tuchanganue mambo katika upana wake, tuone tunataka kwenda wapi.
Ndugu yangu Bangu, kwanza nabidi nikupe kongole ya anti-COVID kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Hongera sana.
Shukuru sana.
Mtazamaji wa TBC1, kama unaungana nasi kwa muda huu, unafuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji la Dodoma. Unaweza ukaona uso wangu kwa hakika una bashasha, kwa sababu hapa ndugu yangu Bangu ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala ananipa raha. Yaani najisikia kwa hakika nchi hii sasa inatoka level moja inakwenda nyingine. Kwa sababu mtazamaji, lazima tukubali kwamba wote takriban sisi sote tumetoka katika familia za wakulima, tunajua ugumu wa sekta ya kilimo. Unalima mazao, huna uhakika utamuuzia nani na utamuuzia kwa bei gani. Sasa kama mfumo wa stakabadhi za ghala umeweza kuwawezesha wakulima wa zao la mbaazi katika wilaya ya Namtumbo kutoka kuuza shilingi 400 kwa soko holela, lakini kwa mfumo wa stakabadhi wameuza kwanza kwa mnada 1200, lakini kwa nguvu zao imepanda mpaka 1340. Ni faraja kubwa sana, na haya ni matokeo dhahiri kabisa ya utendaji bora na uzalendo wa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini matokeo bora kabisa ya kazi na usimamizi mzuri kabisa wa Simba wa Ushirika, mtendaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mtazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi cha Tanzania Mpya, na leo niko na kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala Asange Nicholas Bangu. Ndugu yangu Bangu, umenifurahisha sana. Nataka tuangalie eneo moja. Umeeleza hapa kwamba kumekuwa na minada ya mbaazi, minada ya kakao, ya dengu pamoja na choroko. Wanasema hivi, kuona ni kuamini, kusikia kidogo unakuwa na mashaka, lakini ukiona inafurahisha. Sasa kwa sababu wewe ni mkurugenzi mtendaji wa bodi, hebu wape kabisa uhakika watazamaji. Kwa mfano, zao la kakao mmeweza kulisaidia vipi kibei kutoka level moja kwenda nyingine kwa mfumo wa stakabadhi ghala, ili waone kabisa kwamba kwa hakika kupitia bodi mambo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile mazao mengine, hapo umetoa mfano wa mbaazi, hapo kina Tomaso wataelewa, kutoka 400 mpaka 1200, 800 za ziada, lakini bado ikapanda mpaka 1340. Hizi fedha mkulima alikuwa anapoteza, asingeweza kutoka katika umaskini. Hebu twende kwenye mazao mengine kwa ushahidi, labda choroko ilikuwa kiasi gani zamani inauzwa, dengu zamani ilikuwa inauzwaje, kakao, mifano halisi.
Umeniuliza kuhusu kakao. Kakao katika kipindi hiki ambacho niko kwenye nafasi hii nimeshuhudia mabadiliko makubwa sana yakijitokeza kwenye kakao. Kwa sababu kakao ilikuwa kimsingi inafanyika kule Kyela. Kyela, Busokelo pamoja na Rungwe ndio wilaya zile ambazo zinashughulika na zao la kakao zaidi kwa nchi yetu. Lakini miaka ya nyuma kabla ya kuingia kwa mfumo wa stakabadhi ghalani kule maeneo ya Kyela, wakulima walikuwa wanaishia kupewa chini ya shilingi 1000 kwa kila kilo ya kakao.
Na kakao ni zao ambalo unalivuna kila mwaka, yani sio, yani mwaka mzima unavuna, sio kwamba unavuna msimu, sio zao la msimu, linaenda mwaka mzima. Kwa hiyo wakulima wetu walikuwa wanapata mapato kidogo sana. Baadaye, baada ya kuingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, bei ilipanda mpaka kufikia shilingi 3,000. Na hivi sasa tunavyozungumza, wanazungumzia bei ya 5,000, 4,800, 4,900, 5,000. Mnada wa mwisho wiki iliyopita kule Mbeya waliuza kilo moja ya kakao shilingi 4,900. Na nakumbuka nilimpigia simu Mheshimiwa Homera, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikampongeza sana, nikamwambia nakupa kongole kwa sababu mimi kama mtendaji mkuu wa bodi inayosimamia stakabadhi ghalani nasikia faraja kuona matokeo mazuri kama hayo. Sasa kikubwa ambacho nataka nizungumzie ni kakao Mvomero. Zao la kakao linalimwa Mvomero kwa miaka mingi, lakini wakulima wa kakao Mvomero walikuwa hawawezi kupata bei nzuri kwa sababu soko lilikuwa ni holela na wanunuzi walikuwa wanatoka Mbeya wanakuja hapa Mvomero wananunua kwa bei ya shilingi 2,000, wanapeleka kule Kyela kwenye minada wanauza, kwa sababu wanunuzi wakubwa ni wale wale, kwa bei ya shilingi 4,900 au 5,000. Sasa ukijiuliza kwa kilo moja unaisafirisha kwa shilingi ngapi kutoka Mvomero mpaka kufika Kyela, majibu kidogo ni changamoto. Sidhani kama inaweza kufika shilingi 100, sidhani kwa kilo, sidhani. Kwa hiyo ni wazi kwamba wakulima wa Mvomero walikuwa wanapunjwa. Mwezi wa 4 tulipata taarifa hizi. Tulikwenda, nilikuwa na mimi mwenyewe binafsi kwenda pale kukutana na wananchi, tukazungumza nao, tukataka kujua changamoto yao. Na nishukuru sana uongozi wa ushirika mkoa wa Morogoro chini ya Bwana Shemdoe, walifanya kazi kubwa sana. Na nimshukuru pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye alitoa maelekezo bayana kabisa kuhusiana na ni vipi tunakwenda kwenye mfumo wa stakabadhi. Na nakumbuka tuliitwa juzi mwezi wa 6 huu tulikuwa tumeitwa Morogoro kwa na uzinduzi wa mfumo wa stakabadhi ghalani na maelekezo yalitolewa. Kilichotokea, mnada wa kwanza ukafanyika wiki mbili zilizopita. Kakao imeuzwa shilingi 4,200. Kutoka shilingi ngapi? 2,000 mpaka 4,200. Jana juzi tumefanya mnada mwingine wa pili, wamekwenda shilingi 4,800. Swali, je, tungepaswa kuacha hali hii ibakie wakulima wenzetu walime wapate shilingi 2,000, au tumefanya vema sasa kupeleka mfumo wa stakabadhi ghalani ukatoa hiyo bei? Kwa sababu wanunuzi ni wale wale na wakiona ubora upo watalipa kwa bei hizi ambazo tunaziona. Sasa ninachokuambia ni kwamba hivi sasa tunavyozungumza, Mvomero wanauza kakao bei inayoshindana na wapi? Na Kyela. Kwa vyovyote vile hapa Mvomero bei itakuwa ni nzuri kwa sababu ni karibu na bandarini kuliko ilivyokuwa Kyela. Kwa hiyo mimi nasema naiona faida kubwa katika zao hilo. Lakini umezungumza kuhusu choroko. Choroko imefanya vizuri sana katika mwaka huu. Katika mikoa ya Shinyanga, Mwanza, mikoa ya kanda ya Ziwa tumepata jumla thamani ya fedha takriban bilioni 9.8 na bilioni 8.7 yote imekwenda kwa wakulima.
Hiyo ni choroko bilioni.
Choroko peke yake 9.8. Sasa unajiuliza swali, hivi hili ni zao la kuliachia au ni zao ambalo linabidi lipewe uzito? Na mimi niseme tu kwamba mazao haya tunayoyalima hatuwezi kuyala yote, lakini kama kuna mahali kuna masoko, tunaweza tukaongeza jitihada ya uzalishaji, tukaweza kupeleka kwenye masoko hayo mazao yenye ubora unaostahili, tukapata mapato na fedha za kigeni, tukaleta maendeleo makubwa zaidi upande wa huku, hata tukaanza kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini nizungumzie pia ufuta. Tumeuona ufuta ukifanya vizuri sana. Na ndugu yangu Kabale, nikwambie, mikoa ambayo ilianza kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani mapema, mikoa kama Ruvuma, wameanza kuwa na uelewa mkubwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Ibuge, Jenerali Ibuge, ambaye tulikuwa pale mkoani Ruvuma na akatueleza wazi kwamba wao wanakwenda kwenye stakabadhi ghalani. Faida wanaiona. Wanafanya kwenye ufuta, wanafanya kwenye mbaazi, wanafanya kwenye korosho, na kote wananchi wanaendelea kufaidika.
Unapoona maisha ya wananchi wa kule wanaendelea kufanya nini? Kuboreka siku siku hata siku. Kwa hiyo mimi nasema ni mambo ambayo tunatakiwa tukae, kama nilivyosema pale mwanzo, tujipambanue tunataka kuwa nani. Lakini nimekupa mfano mikoa ya Lindi imepata bei nzuri sana ya ufuta. Majuzi mwishoni nadhani umefika mpaka shilingi 2500, ambayo ni bei nzuri kabisa ukilinganisha na bei ambazo zilikuwa zinapatikana nje ya mfumo. Kwa hiyo hayo ni mazao ambayo nimeyataja. Tunaenda kwenye msimu wa korosho nao. Korosho nayo inatumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Ni zao ambalo linaongoza kutuingizia pesa za kigeni. Lakini uratibu wote huu wa upatikanaji wa fedha za kigeni ni kwa sababu unafanya chini ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa mimi nasema kupanga ni kuchagua. Lakini kama mimi ingekuwa ni kuchagua, ningechagua mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa sababu unajua una uhakika wa kutupatia mapato stahiki kwa wanufaika wakulima, lakini kwa serikali pia. Halmashauri zetu ambazo zinahitaji kuchukua kodi ya mazao haya ili iweze kuendeleza. Na nitumie fursa hii kwamba tunao wadau wengine ambao wameanza kuona haja ya kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Utashangaa kwa tumekutana na mtendaji mkuu wa bodi ya filamu, anasema Watanzania wanatengeneza sinema. Sinema hizi zinauzwa nje kwa ajili ya watu kujua tamaduni za Tanzania. Kwa hiyo wanataka kuzinunua, lakini wanaweza kushindana zile. Kwa hiyo katengeneza ghala ya filamu, lakini kuna vinyago. Vinyago unavijua vinatengenezwa na vinauzwa duniani kwa pesa nyingi sana. Tuna uwezo sisi wa kuhakikisha kwamba tukashirikiana na wenzetu wa TMX, wale watengeneza vinyago wakatengenezewa ghala la vinyago. Kwa hiyo ukawa unajua aina hii ya kinyago chenye viwango hivi wanashindana bei, then unapata bei ya uhakika. Kwa hiyo niseme kuna fursa nyingi katika stakabadhi ghalani, na sio tu kwenye mazao, lakini kwenye hata bidhaa ambazo sio za kilimo.
Asante sana ndugu Bangu. Mimi nafurahi kuona kwamba kumbe hata vinyago vinaweza vikaingia katika utaratibu wa stakabadhi za ghala. Sasa twende kwenye eneo moja. Hapo umesema kwamba katika mfumo wa stakabadhi za ghala tuna ufuta, tuna mbazi, tuna kakao, dengu, choroko, pamoja na mazao kama hayo nadhani mbazi, choroko nimekwisha zitamka. Lakini kumekuwa na kelele, kumekuwa na vilio kwa wakulima kwamba kwa nini mazao mengine pia yasiingie katika utaratibu wa stakabadhi za ghala. Sasa labda uambie watazamaji, hususan wakulima, vigezo gani ambavyo vinafanya bodi yako iseme kwamba hili zao litaingia kwenye mfumo wa stakabadhi na hili haliingii? Hiyo ni moja. Lakini upande wa pili uambie sasa watazamaji, labda lini mna mchakato gani ambao mnaendelea kuona kwamba mazao mengine gani ya kilimo ambayo yataingia katika utaratibu wa stakabadhi za ghala hivi karibuni?
Asante. Kwanza, idhini ya mazao gani yanaingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, hilo linafanywa na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ndio ambaye anaidhinisha mazao ambayo yanaenda kwenye mfumo. Kwa hiyo haya ambayo tunayatumia sasa hivi yalishaingizwa kitambo. Lakini ni kweli tumepokea hata sisi malalamiko mengi sana kuhusu mazao kama mpunga, mahindi, ambayo na yenyewe sasa tunalazimika kuyafanyia kwa haraka sana tuyaingize kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na ni kuahidi tu kwamba kwa zao la mpunga tayari tumeanza kufanya. Tunafanya chini ya utaratibu unaitwa mameneja dhamana, collateral management, ambapo watu waendesha ghala ambao tunawapa leseni wanakwenda kupata fedha kutoka kwenye mabenki, halafu wananunua mazao yale ya wakulima, wanayahifadhi, lakini baadaye wanaweza kuyauza bei inapokuwa nzuri, na baadaye kuweza kurejesha fedha hizo walizokopa. Wanasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza kucheleweshwa kupatikana kwa masoko ya bidhaa hizi. Lakini kadri muda unavyokwenda, tumeanza kuingia kwenye maeneo mengi sana ambapo tumeulizwa kwa nini huku hamuingii. Tulikuwa Iringa na tukaambiwa tatizo kubwa la Iringa ni nyanya na vitunguu. Hamuwezi kuingiza nyanya na vitunguu kwenye stakabadhi ghalani. Kwa hiyo tulianza kufanya timu yetu zilianza kufanya utafiti, lakini tunashirikiana na wenzetu wa TAHA kule Arusha ili kuona ni jinsi gani tunaweza kufikisha mazao haya pia. Kwa hiyo ni kwamba tunatafuta njia nzuri zaidi ambayo hata yale mazao ambayo ni ya muda mfupi, mazao yasiyoweza kukaa kwenye ghala kwa muda mrefu, tuyawekee utaratibu ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Tunaweza kuyatambua yakiwa kwenye maghala, aidha yakiwa kwenye mashamba, yakaweza kufanyiwa biashara, yakauzwa, lakini baadaye yakaja yakanunuliwa, yakaenda yakampunguzia mkulima uharibifu na kuchelewa. Kwa hiyo ni kweli kwamba Ili zao liingizwe kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, lazima liwe limefanyiwa tathmini, tumejua masoko yamekaa vipi, lakini vile vile tuliingize kwenda kwenye mazao yanapewa idhini na Mheshimiwa Waziri.
Asante sana ndugu yangu Asange Nicholas Bangu kwa maelezo makini kabisa. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda mapumziko na tukirejea hapa, swali langu la kwanza ambalo nitamuuliza hapa kaimu mkurugenzi mtendaji ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala Asange Nicholas Bangu ni taarifa ambazo ninazo za uhakika zinasema kwamba bodi hii kumbe inaweza hata ikahusika na vitu kama mifugo, inaweza ikahusika na vitu kama mbao na vitu. Sasa nataka yeye kwa kuwa ni mtaalamu na ana siri kubwa katika kifua chake aitoe kwa mtazamaji uweze kujipanga, kama uko kwenye sekta ya mbao, kama uko kwenye sekta ya mifugo, yawezekana hata samaki wakaingia. Usiondoke, subiri hapo. Mfumo wa kuhifadhi mazao katika maghala na kutoa stakabadhi kwa wakulima ulianza mwaka 2005 chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya tatu iliyoongozwa na hayati Benjamin Mkapa. Na baada ya mwaka 2005 utaratibu huu ambao ulikuwa ukisimamiwa na iliyokuwa Tanzania Warehouse Licensing Board uliendelea chini ya serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, na mpaka katika serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli 2016, ambako kulifanyika mabadiliko ya sheria na kuitwa sasa Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Lengo la mfumo wa stakabadhi za ghala ni kuweza kuwajumuisha pamoja wakulima na kutunza mazao yao kwa pamoja ili kupata sauti katika soko na kuweza kudhibiti ulanguzi na kuweza kuwapatia wakulima bei nzuri zaidi. Tofauti iwapo wanunuzi mmoja mmoja wataweza kwenda kununua mazao kwa mkulima mmoja mmoja, watatoa bei wanayotaka wao na bei ambayo kwa hakika itamuumiza mkulima. Lakini kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, wakulima wote wanakusanya mazao yao pale, wanakuwa na nguvu kwanza, mzigo unakuwa ni mkubwa, lakini pili wanakuwa na uwezo wa kutamka kwamba tunataka bei fulani, ndipo mnunuzi aweze kununua, na kama hawapati hiyo bei hawawezi kuuza. Mtazamaji, kwa hakika mfumo huu wa stakabadhi za ghala mpaka sasa umethibitisha kuwa ndio suluhisho pekee ambalo litakwenda kuinua kipato cha mkulima mmoja mmoja, lakini hata mapato ya halmashauri mbalimbali kutokana na kodi inayotokana na mauzo ya mazao ya mkulima. Nitakupa mfano hapa. Mazao ambayo mpaka sasa yako katika utaratibu wa stakabadhi za ghala ni pamoja na ufuta, mbaazi, korosho, kakao, dengu, choroko pamoja na mbazi. Haya ni baadhi ya mazao ambayo yako katika utaratibu wa stakabadhi za ghala. Toka utaratibu wa stakabadhi za ghala umeanza, kwa hakika kumekuwa na mapinduzi makubwa sana katika kubadilika kwa bei ya mazao haya katika soko. Mfano, kabla ya utaratibu wa stakabadhi za ghala, zao mfano kama la mbaazi lilikuwa inauzwa mpaka shilingi 400 kwa kilo, mpaka shilingi 300, na hata taarifa zipo ilifika mahala zao hili linauzwa kwa shilingi 200. Hivi fikiria, mkulima amelima mbaazi kwa msimu mzima, ametunza, ametoa jasho lake kubwa kabisa, anakuja kuuza mbaazi kilo moja kwa shilingi 200. Hata kama ni wewe, msimu unafuata utalima? Hauwezi ukalima. Lakini sasa kutokana na utaratibu mzuri kabisa ambao unasimamiwa na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala, bei za mbaazi zimepanda kutoka 400 mpaka shilingi 1200, lakini imepanda zaidi mpaka 1340. Na haitakushangaza mtazamaji, kesho ukasikia kwamba bei ya mbaazi imefika hata shilingi 2000, kwa sababu kinachopandisha bei hizi ni kwamba mbaazi zote zinakusanywa katika ghala ambalo limesajiliwa, halafu zinafanyiwa mnada. Kama unavyofahamu, kwenye mnada watu wanashindana kununua. Kwa hiyo kama bei itakuja 1200, yupo atasema mimi natoa 1300, yupo atasema mimi natoa 1500, alafu pale msimamizi wa mnada anasema top 1500. Hii ni faida kubwa sana kwa mkulima. Kwa hiyo sasa hivi tukae tukijua kabisa kwamba tukiwa tunakwenda katika maeneo ya vijiji, tutegemee kukuta nyumba bora, tutegemee kukuta watu wenye afya, tutegemee kukuta watu ambao kwa hakika maisha yao hayatofautiana na mjini. Na hapo sasa ndipo tunapoenda kutimiza matarajio ya serikali ya awamu ya sita Kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo. Nachotaka kuambia mtazamaji, kwa hakika serikali ya awamu ya sita inaleta mapinduzi, lakini nchi ya Tanzania inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya kilimo, hususan kwa kipato cha mkulima mmoja mmoja, na hilo lisingewezekana bila ya kuwa na mfumo wa stakabadhi za ghala ambao unasimamiwa vizuri sana na management ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala inayoongozwa na kaimu mkurugenzi mtendaji Assange Nicholas Bangu. Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Tanzania Mpya ngo ya pili, na kama nilivyosema hapo awali, niko na kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, ndugu yangu Bangu. Bangu, swala langu katika ngo ya pili, ninazo taarifa za uhakika kwamba mbao inaweza kuingia katika stakabadhi za ghala, lakini mifugo kama ng'ombe, mbuzi wanaweza kaingia katika stakabadhi za ghala. Hebu waambie watazamaji, kama ni mifugo, kama ni mbao au samaki, bidhaa gani nyingine ambazo zina qualify na kama zikiingia pale inakuwaje?
Asante sana Bwana Kabale. Ni tuli mwishoni mwa mwezi wa pili wa tatu, mwanzoni mwezi wa tatu tulikutana na wenzetu wa Wizara ya Mifugo. Tukawa na majadiliano mazuri kujadili juu ya mustakabali wa minada, kwa sababu mifugo inauzwa kwenye minada. Kwa hiyo tayari wenzetu walikuwa na minada ambayo ipo. Sasa walipenda kujua ni jinsi gani tunaweza tukahusianisha minada yao na aina hii ya minada inayopita kwenye stakabadhi ghalani. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu wa kujifunza, muda mrefu wa kuchakata mambo na kuyaangalia. Na niseme leo kwamba tunayo furaha sasa kwamba angalau tumepata mwanga wa jinsi gani tunaweza kushirikisha. Kwa sababu kama nilivyoeleza pale awali, mfumo huu wa stakabadhi ghalani unataka uwe na mazao, uwe na bidhaa, uzikusanye, uzitekee, uweke ubora, uzitolee taarifa, ziende kwa wanunuzi. Wanunuzi wakiridhia, wanafanya biashara. Wanafanya biashara na taarifa. Kwa hiyo umezungumza kuhusu mifugo, ni kweli tunafikiria sasa hivi kuchambua, nadhani siku mbili zijazo tutakuwa tuko Arusha kwa ajili ya kazi hii. Tunataka kwenda kutembelea ule mnada wa Longido kuona ni jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba mifugo ile na mfumo ambao tunaufikiria kwenye stakabadhi ghalani kwenye mifugo kwa mfano hautakuwa unafanana sana na mfumo unaoenda kwenye kilimo. Utaendana zaidi na jinsi ambavyo wao wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo mfumo hauji kwa ajili ya kuja kuondoa utaratibu unaofanyika, unakuja ili kuboresha utaratibu unaofanyika. Nitakupa mfano. Mifugo inasafiri kutoka Nzega, wanakwenda siku hata siku kwenye mnada leo, wakikosa kuuzwa mifugo wanaswaga kwenye mnada unaofuata kwenye kijiji kingine, wanaswaga mpaka wanafika mji wa 4 wa 5. Ng'ombe wale wanakuwa wamechoka sana, hadhi ya nyama ya ng'ombe inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tukazungumza nao kwamba maeneo mengi yana maeneo ya kuhifadhia mifugo. Yale maeneo ya kuhifadhia mifugo yanaweza kuwa ni maghala. Kwa hiyo badala ya mifugo kuhama hama, mifugo ikawa iko mahali moja pamoja. Taarifa ndio ambayo ikawa inatembea, ikaenda kwenye mnada, ikanadishwa. Wanunuzi wakajua nanunua ng'ombe hawa lakini wako Nzega, nanunua ng'ombe hawa lakini wako Shinyanga. Kwa hiyo gari litakwenda litawapakia ng'ombe wale, litawaleta Dar es Salaam, wakichinjwa tukila nyama tamu. Lakini vile vile wenzetu wale wa Wizara ya Mifugo walituzungumzia kuhusu swala la ngozi. Ngozi ni bidhaa kubwa sana, thamani yake ni kubwa sana, inalipa vizuri. Lakini soko na uratibu wa zao la ngozi haujawa vizuri sana, bado inauzwa kiholela nje ya utaratibu. Kwa hiyo mfumo wa stakabadhi za ghala pia unalenga kwenye kwenda kwenye zao hili la ngozi, ambapo tunatarajia kwamba ngozi itakuwa inakusanywa inawekwa kwenye maghala. Taarifa ya ngozi ile kwa thamani ambazo ziko sokoni Itabainishwa, then wanunuzi watashindana kwa bei. Na tunaamini ikiwa hivyo, kama njia hii ikiboreshwa zaidi, hata mifugo yetu haitakatwa katwa, haitachanjwa chanjwa, kwa sababu thamani ya ngozi inakuwa. Sasa hivi kwa sehemu kubwa ng'ombe anachinjwa, ngozi inazikwa. Lakini umezungumza kuhusu mbao, bado tuko kwenye mazungumzo ya awali sana na wenzetu wa TFS, watu wa Tanzania Forest Services. Tulifanya nao kikao mara moja kujadiliana nao, lakini inaonekana ni fursa ipo. Kwa nini? Kwa sababu wao wana bidhaa mbili kubwa, wana miti lakini wana mbao. Miti, wanunuzi wanapokuja kununua miti wanaenda kwenye mashamba. Kwa hiyo wanajua ukubwa wa shamba, wanajua idadi ya miti na ukubwa wa kila mti, wana jinsi ya kupima. Kwa hiyo lile ni ghala. Miti inapokuwa shambani inaweza kuwa ni ghala. Kwa hiyo tukasema kwenye ghala letu hili kuna miti 500 ya upana wa kiasi fulani, ya urefu wa kiasi fulani, anayetaka kuja kununua anunue. Kwa hiyo wanunuzi wakapewa taarifa ile, wakashindana kwenye minada, labda kupitia TMX, wakaona zile bidhaa wakashindana, wakasema mimi nataka kuja kununua msitu huu kwa bei hii. Lakini mwingine akasema kwa mimi kama na uhakika iko hivi nitalipa hiki. Baadaye wale wenye mali wanaweza wakakubali, alafu wakaridhia kwamba hii biashara ifanyike. Lakini kwenye mbao vile vile, mbao zikitolewa zikishakatwa zinatakiwa ziwe treated, ziwekewe dawa ili ziwe na ukomavu wa aina fulani. Sasa ukiwa na mfumo kama huu wa stakabadhi ghalani, ina maana utakuwa una uhakika wa mbao zote zilizokuwa kwenye ghala zina ubora unaofanana, na ni rahisi kupata mnunuzi anayezitaka za namna ile akazipata zote zikiwa vile, kinyume na kwamba ikifanyika holela katikati unaweza kukuta kuna machomekezi.
Vema sana. Kuna sekta binafsi ina nafasi yake katika uchumi, lakini kuna sekta ya umma ina nafasi yake katika sekta ya uchumi. Hapa ninyi ni bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, na katika mazungumzo yetu imeonyesha kwamba mnaratibu maghala kwa kupitia wataalamu wenu na watu mbalimbali ambao mnawapa leseni. Hivi bodi yenyewe haina mamlaka ya kujenga maghala yake ili cooperate sambamba na sekta binafsi?
Nashukuru, hilo ni swali zuri sana, na kimsingi bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala katika bajeti ya mwaka huu ambao tunaitekeleza sasa hivi imetengewa fedha kiasi cha shilingi milioni takriban milioni kwa jumla kama milioni 420 kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa viwili. Kwanza itajenga maghala ya mfano, lakini pili itaboresha tunaita maghala ya kielektroniki. Tunalenga kufanya nini? Tunalenga kwamba tutakuwa na maghala ya madaraja kama manne: daraja la kwanza, daraja A, B, C na daraja D. Daraja D ikiwa ni yale ya maghala ambayo ya hali ya kawaida kabisa kwenye vijiji, lakini na yenyewe tunafikiria tuyawekee utaratibu, viwango na jinsi ya kuyajenga, na zinahitaji material gani vitakuwa vinapatikana kwenye mfumo wetu, kwenye website. Kwa maana ukiingia kwenye tovuti yetu utaenda kwenye sehemu ambayo utaenda kuangalia ghala. Ukilichagua ghala kulingana na eneo ulioko, itakupa nafasi wewe ya moja kwa moja kwenda kusema nataka kujenga ghala hili, kwa sababu pia tumeanza mchakato wa kusajili maghala. Kwa hiyo tunatarajia huko mbeleni tukishakuwa tumesajili maghala yote kwenye mikoa yote, halmashauri zote, vijiji vyote, tutaweza kuwa tunakuambia Bwana Kabale, wewe unataka kujenga ghala, ndio, nenda kwenye website, chagua unataka kujenga wapi. Ukienda kwenye website yetu utakwenda kwenye mfumo ambao sasa wenzetu wa eGA wanatusaidia kuunda. Hivi sasa tunavyozungumza tuko kwenye hatua za mbele kabisa za kutengeneza mfumo huo. Utaweza kuwa unaweza kuingia ukafungua ukasema nataka kwenda pale Kibaigwa, ukaambiwa no, Kibaigwa kuna maghala mengi, labda usiende Kibaigwa, nenda Panda Mbili. Panda Mbili pale kuna eneo hili lakini hakuna ghala. Ghala lilipo ni daraja D. Kwa uwezo wako wa kifedha unataka kujenga daraja B, unachagua daraja B. Inakuletea sasa daraja B litakuwa na viwango hivi, linaweza kuhitaji gharama hizi, na ukitaka kulijenga unaweza kujenga kwa mtindo huu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kufanya. Bado hatuna nguvu ya kuweza kusema tunaweza kujenga maghala kila mkoa, kwa sababu tayari sisi kama bodi inayosimamia maghala tunaamini kwamba mahusiano kati ya watu binafsi na serikali ni muhimu sana. Kwa hiyo tunatoa ruksa hii na ni fursa pia kwa wadau mbalimbali kuweza kuwa na uwekezaji katika eneo hili, kwa sababu kwa kweli bado tuna changamoto sana hasa kwenye maeneo ya vijijini kuwa na maghala mazuri ambayo yanaweza kuhifadhia mazao. Na bahati nzuri wiki iliyopita tulikuwa na mazungumzo na watu wa benki ya NMB.
Tunaelekea kwenye kuelewana sasa kwamba upo uwezekano na wao waka support kwamba kunakuwa na maghala baada ya kubainisha yanahitaji ukarabati, tukaingiwa utaratibu wa maghala haya fedha kupatikana kwa ajili ya kuyainua, kuyaweka kwenye hali nzuri, alafu baadaye yaweze kutumika. Tunaamini tukifanya hivyo yatasaidia kupunguza changamoto ya wakulima kwenda mbali sana na mazao yao kutafuta mahali pa kuhifadhia ili waweze kupata fidia.
Asante sana ndugu yangu Bangu. Sasa twende kwenye eneo moja ambalo binafsi pia limekuwa linanisumbua. Nalo ni pale ambapo mkulima anapeleka bidhaa zake katika ghala. Anasubiri sasa mnada, anasubiri bei nzuri. Lakini yawezekana pale wakati anapeleka haya mazao ana shida ambazo zimemkalia kifuani. Labda anatamani hata katika magunia 30 ambayo anapeleka kwa stakabadhi, basi achomoe hata mawili ayauze kwa utaratibu ambao sio na ambalo kwa hakika inamuumiza sana. Ninyi kama bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, kuna mfumo gani ambao mmekuja nao kuona kwamba ndio apeleke katika ghala, lakini shida zake za leo zinatatuliwaje kabla ya yale mipango yake ya maendeleo hajaanza kutekeleza? Yawezekana kuna mgonjwa, yawezekana kuna karo ya watoto na kadhalika.
Ni kweli hilo ndio limekuwa changamoto kubwa sana kwenye utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Na nikuhakikishie kwamba hatujalala. Hatujalala kwa sababu tumeona kuna haja ya kulifanyia kazi. Neno stakabadhi ghalani ina uwezo wa kuwa na thamani ya fedha. Baada ya kubaini hili, tuliwaomba wenzetu wa Chuo Kikuu cha Sokoine chini ya idara ya chini ya wanaita chuo cha kilimo biashara, ndaki ya, asante sana, ndaki ya kilimo biashara, wamekubali kutusaidia kusimamia jambo hili, na naamini tuko kwenye hatua za mbele, na tumeona tunaweza kuunganisha jitihada za wataalamu wale wa pale SUA wakiunganisha na wenzetu wa mabenki, tuje na kitu ambacho mkulima huyu atakapopeleka mazao yake kwenye ghala akipewa stakabadhi, stakabadhi imsaidie kushughulikia mambo mbalimbali.
Ndaki.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumevifikiria ni kwamba aidha anaweza akapewa fedha, na tatizo kubwa kwenye fedha ilikuwa ni riba, na tayari nawashukuru sana mabenki wameanza kuona haja ya kuondoa hizo riba na kuziweka katika viwango vidogo sana ambavyo havitamuumiza mkulima siku anapokuja kupokea malipo yake. Lakini mbili, tunafikiri iko haja ya kuweza kujihusianisha na watu kama bima za afya, CHF. Wakulima hawa wakaingiza zile fedha zao kule, wakawa na uhakika wa kutibiwa. Umesema hapa mtoto anaumwa na kadhalika, lakini karo za shule, tunahitaji hizi huduma zenyewe zinaweza zikaingizwa katika hiyo kazi inafanywa na wenzetu wa SUA, inaweza zikaingizwa katika bidhaa ambazo unazipata kwenye stakabadhi. Kwa kulingana na mazao yako uliyoweka, badala ya kuchukua magunia matatu ukayauza kiholela, utapata fedha sawa sawa na kutimiza zile mahitaji ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo ni kweli kwamba hilo ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto, na naamini kabla hatujafika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeipatia ufumbuzi na wakulima watakuwa sasa wanapata faida zaidi kwa kuwa na stakabadhi ghalani yenye thamani ya fedha.
Asante sana ndugu yangu Asange Nicholas Bangu kwa maelezo mazuri, ambapo naamini kabisa wanaokufuatia kipindi hiki hususan wakulima watakuwa wamefaidika sana. Tunapokwenda sasa mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, nataka tuangalie jambo moja mawili ya mwisho. La kwanza, mimi nikitazama, sababu ni mkongwe, nikitazama bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala ni kama inafanana na iliyokuwa National Milling Corporation ya miaka ya serikali ya awamu ya kwanza, ingawaje kwa kazi inatofautiana. Na tunataka kusema kwamba nguvu ya National Milling katika uchumi wa nchi ndiyo ambayo nguvu naiona ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, kwa sababu inagusa maisha ya mkulima kabisa, inagusa uchumi wa nchi ambao unashikiliwa na sekta ya kilimo. Nataka uambie watazamaji, unavyotazama katika miaka 5, miaka 10, miaka 7, bodi hii inakwenda kusimama wapi, hususan katika kuchochea kwanza maendeleo ya uchumi wa nchi, lakini pili kuinua hadhi ya uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye ni mkulima.
Tafsiri yetu ya kawaida kabisa tumeiangalia na kuangalia mwenendo wa shughuli zetu, tumebaini yafuatayo. Mfumo wa stakabadhi ghalani una mambo manne makubwa sana yanafanya. La kwanza, unaongeza uzalishaji. Ya pili, unaongeza ubora. Ya tatu, unaongeza uchumi kwenye halmashauri au serikali kwa ujumla. Lakini nne, muhimu zaidi, inaimarisha uchumi wa mkulima mmoja mmoja kama ifuatavyo. Unapokuwa umepata uhakika wa bei nzuri, Si nimelima, nimeuza, nimepata bei nzuri, maana yake kesho naweza kuzalisha zaidi, kwa sababu na uhakika nitapata fedha.
Kwa tayari uzalishaji umepanda.
Kwa hiyo uzalishaji umepanda juu. Ukiangalia miaka 5 kila zao liongezee mara 5, tutakuwa tumekwenda juu sana. Lakini mfumo wa stakabadhi ghalani unaongeza ubora. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anajua ili nipeleke kwenye ghala lazima niwe nimekidhi vigezo 1, 2, 3. Kwa hiyo tuna uhakika kila zao linaloingia kwenye ghala lina ubora unaofanana. Tunaendelea kujiongezea kwenye soko na kujiongezea kwenye bei. Halmashauri zinakusanya sesi yake vizuri. Majukumu ya halmashauri ni mengi. TARURA iko chini ya halmashauri, RUWASA iko chini ya halmashauri. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akihutubia Bunge alisema anataka kuona tunaboresha shughuli za tunaboresha upatikanaji wa maji na ujenzi wa barabara. Na iliwekwa wazi kwamba twende kwenye barabara kijiji kwa kijiji, yani kila kijiji kiunganishwe na barabara, lakini vile vile twende kwenye maji kijiji kwa kijiji. Hivi vyote tunapata wapi? Tunapokuwa na mazao ambayo tunayauza vizuri kwa bei nzuri, then tuna uhakika hizi halmashauri zimepata fedha zake. Zikijenga miundombinu hii, mkulima huyu ambaye ameendelea kulima na kupata fedha anapita kwenye barabara nzuri, anapata maji, anajenga maendeleo makubwa zaidi. Tunapata jamii bora ya Watanzania yenye uhakika wa uchumi. Na tukiwa na jamii bora ya Watanzania yenye uhakika wa uchumi, tuna uwezo wa kuwa na kuuza mazao yetu kwa wingi nje, tukapata fedha nyingi za kigeni, tukawa taifa kubwa zaidi, tukawa na uwezo mkubwa wa kuweza kuendeleza kuongeza thamani ya mazao yetu, na baadaye tukajikuta tunatoka kwenye kuwa taifa la uchumi wa kati tukasogea mbele kwenye taifa la uchumi wa juu.
Asante sana ndugu yangu Asange Nicholas Bangu ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala. Binafsi kama mwendeshaji wa kipindi hiki nimeridhika sana na kile ambacho umekiona, lakini sijashiba. Kwa maana hiyo ninakuahidi kwamba tutafanya kipindi kingine, kwa sababu kuna mambo hapa hatujayagusia. Kwa mfano ni kwa namna gani ambavyo mfumo wa stakabadhi za ghala umeweza kusaidia nchi hii kuuza mazao mengi zaidi na bora zaidi katika nchi za nje. Hilo la kwanza. Lakini la pili, umesema kwamba moja kati ya faida nne za mfumo huu ni kuona kwamba kipato cha mkulima mmoja mmoja kinaongezeka. Binafsi nakumbuka miaka ya 70 nilikuwa kijana mdogo, lakini nilikuwa naona kwamba kipindi wakulima wanauza mazao yao ndio ilikuwa kipindi maduka ya bidhaa zinanunuliwa, baskeli zinanunuliwa, nguo, yani ilikuwa kama vile kwa Kiingereza wanasema kwamba spending spree. Spending spree, yani kana kwamba fedha zimemwagwa, na kwa hakika wafanyabiashara wa maduka walikuwa wanakusanya mzigo kutoka Dar es Salaam wapi, lakini baadaye hapa baada ya kilimo kulegalega hali ikawa imeshuka. Nategemea sasa kupitia bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala tunarejea huko. Neno lako la mwisho kwa watazamaji?
Mimi ni kushukuru sana, niseme Watanzania tujipambanue tu tunataka nini, kwa sababu mimi naamini kama kuna jitihada inawekwa iwe inaleta matunda, lakini kukiwepo na jitihada inawekwa na wachache wanafaidika, wengi hawafaidiki, si tija sana. Tumeona, tumeshuhudia taifa letu likisogea hatua kwa sababu tumeendelea kuwa na utaratibu wa kusimamia rasilimali zetu na kuweza kuzipatia tija. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa kilimo na mazao ambayo sio ya kilimo, tuone umuhimu wa kutumia mfumo huu wa stakabadhi ghalani kusaidia kuweza kuweka mazao yetu kwa pamoja, kuweza kuweka mazao yetu kwa ubora unaofanana na kupata bei nzuri. Lakini niondoe hofu, changamoto za utekelezaji wa mfumo ndio dawa yetu ya kwanza. Kwa hiyo sisi tumejipambanua wazi kwamba tutaendelea kupita mahali na mahali, tutakaa na wadau, tusikilize changamoto walizonazo, tuzitafutie suluhisho. Lengo ni kwamba ni lazima tufike mahali ambapo taifa letu linafaidika na mazao ambayo yanalimwa ndani ya nchi.
Ndugu wangu, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho siku ya leo nilikuwa na mgeni wangu hapa Asange Nicholas Bangu ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi mtendaji ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, na naamini kwa hakika umeweza kupata elimu bora kabisa. Kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika jiji la Dodoma. Mtangazaji wako Mkurugenzi Kabale kwa sasa anasema bye bye.